Shomari Kapombe ambaye aliumia kunako mchezo dhidi ya Tanzania Prison Oktoba 22 na imeongeza idadi hiyo ya wachezaji kwa watano. Nyota mwingine ambaye ni majeruhi ni Chris Mugalu ya Kongo ambaye pia alipata maumivu ya nyonga muda mfupi kabla ya timu hiyo kuvaana na Tanzania Prison. Wengine ambao ni majeruhi ni pamoja na Meddie Kagere, John Raphael Bocco ambao wote ni washambuliaji. Pia Gerson Fraga Vieira kiungo wa Simba pia naye ni majeruhi ambako aliumia wakati timu hiyo ilipokuwa ikipambana na Biashara United. Simba ilipoteza mchezo wake wa kwanza ligi kwa kuchezwa na ama kuchezewa Gwaride Tanzania Prison ambako alisepa na point 3 jumla uwanjani pale Nelson Mandela. Daktari wa Simba Hussein Gembe amesema kuwa hawajatoa taarifa na watatoa taarifa kuhusu hali na jinsi ambavyo Shomari Kapombe anavyoendelea, hali yake ikoje na mengine mbali mbali. Inawezekana Shomari Kapombe hajaumia sana, ndio maana bado hakuna taarifa yoyote kulingana na jeraha lake kutoka kwenye uongozi, lakini pia jopo la madaktari la wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi na wewe sote tunatamani kujua hali yake ikoje. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, huyu ni mchezaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mashabiki pia najua itakuwa ni kiu yao kubwa kuweza kujua ukubwa wa jeraha lake, lakini pia kutolewa taarifa kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hii kauli ya awali iliyotamka kwamba inawezekana Shomari Kapombe hajaumia sana, ndio maana bado hakuna taarifa yoyote kulingana na jeraha lake. Kupitia Instagram ya Wekundu Msimbazi Simba, YouTube channel ya kwao, bado taarifa hizo zake pia hazipo, kwa maana ya kuthibitisha nini kinachoendelea dhidi ya Shomari Kapombe. Shomari aliumia juzi katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison na alishindwa kuendelea kwenye mchezo mapema kipindi cha kwanza licha ya kuonekana akitembea bila kuchechemea. Timu hiyo ilipaswa ama ilipowasili pia Dar es Salaam uwanja wa ndege hapo juzi, na hicho ndicho alichokieleza. Lakini sote tunajua kwamba umuhimu wa Shomari Kapombe ni mkubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kusema wapo wengine wenye uwezo wa kucheza nafasi yake akiwemo kina David Kameta Duchu ambaye ndiye alisajiliwa kama sehemu ya mbadala pia wa Shomari Kapombe. Mechi hiyo inayofuata ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao wanacheza Jumatatu, yani kesho, siku moja tu ambayo imeweza kusalia kwa maana ya leo pekee, lakini pambano ni kesho. Swali ni je, Shomari Kapombe yuko fiti au ni majeruhi? Na je, kama ni majeruhi itakuwa ama atakuwa nje kwa muda gani? Kuhusu Chama na Wawa wote hawa hayakuanzia kwenye vyanzo vyetu vya club. Kagere pia nadhani ni na Mugalu ndio kabisa. Natamani kuona wakiweka labda taarifa, kwa maana ya taarifa mbalimbali wakiziweka kupitia kurasa zao za maendeleo ya wachezaji. Sijajua kwa nini hawaweki bayana, lakini sababu ya msingi hasa sijaifahamu, na ndio maana bado ningali najiuliza na kuweza kuuliza kidogo kuhusiana na uhalisia wa hichi kinachoendelea, kwa maana nini kinachosababisha labda tusipate majawabu ama tusiwepo na taarifa yoyote kuwahusu wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kurasa zao. Wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali, lakini taarifa hii sijaona ikiwepo ama sijafanikiwa kuweza kuona ikiwekwa, kwa maana ya Shomari Kapombe anaendeleaje, wachezaji wengine wana hali gani, na je nani atakayekosekana kwenye mchezo upi na kwa nini? Ni moja ya vitu ambavyo ni hoja nzito za kujiuliza, na ili kutokupoteza muda mwingi kujiuliza, basi ya kheri tukafahamu fika kwamba kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting wachezaji gani wanakosekana na watakosekana kwa muda gani. Haya yote ni mambo ambayo nadhani angekuwa vyema zaidi tukayafahamu na ama tukapata nafasi ya kuweza kujua ama kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hayo yanayoendelea, hali zao zikoje, nini kinachochukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia maendeleo yao, kwa sababu wakati alipopata jeraha ni jambo liloshuhudiwa uwanjani na kitoka na watu walishuhudia wote, kwa maana ya mashabiki na wote ambao walikuwa sehemu ya haya ambayo ilichukua nafasi. Kwa yoyote kwa yote, nadhani ni wakati mzuri wa kuona namna na jinsi ambavyo anaweza karejea na kuzungumza ama kuweka bayana sasa kupitia mitandao mbalimbali. Lakini kama Simba itaendelea kuwakosa Bocco, Mugalu, Kagere, ni mchezaji gani kwenye kikosi cha Simba ambaye unadhani kocha Suvan anaweza kumbadili nafasi acheze kama striker ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata mwendelezo mzuri wa matokeo na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika mchezo huo, lakini pia katika mwendelezo mzima wa kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa kwenye mwendelezo wake, licha ya kwamba hatujapata taarifa rasmi ya kile kinachoendelea, lakini nadhani tuna wakati mzuri zaidi wa kuona na kujua yapi ambayo yanaendelea, yapi ambayo yatakuwepo na mchanganuo mzima kuelekea kwenye pambano hilo muhimu zuri na kali ambalo linatabiriwa kuweza kuwa kali zaidi, na ndio siku yenyewe ambayo watu wanataka kuweza kuona lipi na yapi ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mchanganuo wa taarifa hizi, kwa maana ya hali halisi ya kile kinachoendelea ndani ya klabu husika, na wao ndo wanaostahili kutupa sisi taarifa kuendana na kile ambacho wanakifanya kama sehemu ya taarifa na mengine mbalimbali. Masao Bwire alimsikia akisema kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, anasema mechi yetu na Simba pira biriani tulibadilisha kuwa pira kachori, ni waalike Tanzania waje kushuhudia tukiwapapasa. Ni wakumbushe msimu uliopita baada ya mpira kuisha, wachezaji na mashabiki wa Simba walishukuru mpira kuisha baada ya kutepeta kweli kweli. Na head to head ya pira biriani na pira kachori, Ruvu Shooting katika mechi 18 wamefunga mabao 9 tu dhidi ya Simba, lakini Simba wamefunga magoli 43 katika mechi 18. Simba imepata clean sheet 11 katika michezo 18. Ruvu Shooting haijawahi kupata clean sheet mbele ya Simba. Simba wametoka sare mechi mbili tu, lakini wamefunga mechi 16. Masao Bwire mwenyewe anasema wako tayari kwenye pira lao kachori, kwa ajili pia ya kuweza kuhakikisha wanashindana vizuri na lile pira biriani la wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wako nyumbani Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru, likihamishwa kutoka kwenye dimba la awali ambalo lilikuwa linatajwa, nazungumzia dimba la Mkapa ambalo liko kwenye marekebisho kadhaa. Mara baada ya hapo ni kwamba mchezo utachezwa kunako dimba la Uhuru na mambo mengine yataendelea kuchukua nafasi, na hayo yote ni moja ya vitu ambavyo nadhani itaendelea kusubiri kuona na kujua kipi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa mustakabali mzima, lakini kwa kile ambacho pia kinaendelea kuchukua nafasi kwa maana ya taarifa, maelezo pamoja na yote yatakayoenda kuweza kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya taarifa hizi muhimu zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo kupitia hapa Dream Online TV. Naitwa Kevin Novat na nafasi kubwa ya kukujuza na kufahamisha pia kuhusiana na haya. Kumbukwe kadiri ya siku zinavyosogea ndo pambano la watani wa jadi linakuwa karibu zaidi, lakini yote kwa yote nadhani kuelekea kwenye mchezo huo timu zinajipanga vizuri, timu ziko vizuri na michezo wanaokutana nayo nadhani ni kipimo sahihi ama lipi kwako ambalo ni mtazamo mkubwa zaidi kwenye kulishuhudia. Na nimeona taarifa pia kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuweza kujua yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mustakabali na taarifa hizo. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin, tembelea pale Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novert.